Achia figo, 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 achia figo. Hata kufa huyu kama ulivyopanga, hata kufa kama ulivyopanga, hata kufa kama ulivyopanga, hata kufa kama ulivyopanga, hata kufa kama ulivyopanga. Ninamfuta mauti, mauti, naondoa jeneza mbele yake, naondoa jeneza mbele yake, nafuta mauti. Ondoka, changamka, changamka. Macho yangu yanakuona, macho yangu yanakuona, macho yangu yanakuona, macho yangu yanakuona, macho yangu yanakuona. Changamka, mwache Paulo, mwache Paulo, mwachie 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 Paulo, mwache Paulo, mwache, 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 mwache. Beba kila kitu, ondoka nacho, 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 ondoka nacho. Unaiona roho ya mauti hiyo? Unaiona? Hiyo ni roho ya mauti hiyo, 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 hiyo. Beba kila kitu, beba, beba kila kitu, beba, beba, beba. Inua hii nguo yake, inua, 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 inua. Beba, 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 beba. Kutoka hapa utalala usingizi mzuri leo. Inua hii nguo tena, inua, inua. Jesus, Jesus. Nenda wafate wenzako waliokimbia. Kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri.
Once again, back again. Shalom. Ninakusalimia kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu ninaitwa Jackie. Welcome again to Apostolic and Prophetic Service which found in Mwanza, Tanzania, nearby LENANA Hotel. Karibuni tena kwenye kipindi chetu pendwa na kizuri kabisa cha Mikasa na Shuhuda. Usually nimekuwa na watu tofauti tofauti ndani ya kipindi changu, wamekuwa wanasimulia historia za maisha yao, wamekuwa wanasimulia changamoto za maisha ambazo wamekuwa wamepitia kabla Mungu au Roho Mtakatifu hajawafungua kupitia madhabahu ya TIC chini ya mikono ya mtumishi wa Mungu Apostle BM Maziwa. Sasa leo studio niko na mtu wangu mwingine hapa. Of course ni kijana aliletwa kanisani. Hana hata wiki 2, alikuja kanisani hapa akiwa ni mgonjwa sana. Nafikiri mtamsikia. Nimemweka hapa ili aweze kukusimulia historia ya maisha yake, namna alivyokuwa na changamoto alizopitia kupitia historia yake, and I hope kwamba itakutoa wewe sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine, kwa sababu kuna watu wa aina kama ya watu ambao nimekuwa ninawaleta kwenye kipindi changu, wanakuwa wanapitia changamoto kama za kwao na wanakuwa wanahisi hakuna njia ya mafanikio au hawawezi kusaidia.
Diwa tena. Sasa nimekuletea hapa mgeni wangu, nitamtambulisha alafu nimkaribishe ajitambulishe kwa majina yake. Baada ya hapo tutaenda straight kabisa kwenye kipindi chetu kizuri cha Mikasa na Shuhuda. So please do not move, make sure unamuita na jirani yako, njoo kwenye kipindi cha Mikasa to join pamoja. Karibu sana studio mgeni wangu, karibu kwenye kipindi chetu cha Mikasa.
Asante, nashukuru. Asante sana.
Nimefurahi sana kukukua na wewe siku ya leo. Kabla sijaleta kipindi rasmi, naomba ujitambulishe kwa majina yako. Mtazamaji wangu anatamani kulijua jina lako na pahali unatokea. After that tuendelee moja kwa moja kwenye simulizi. Karibu sana.
Asante. Kwa majina anaitwa Paul Masatu Israel. Ya, ni mkazi wa mkoa wa Mara.
Okay.
Kama nilivyosema ni Mtanzania halisi. Ya, nilizaliwa tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 1999.
Oho, karibu sana.
Nashukuru sana.
Paulo, wakati unakuja kanisani mimi nilikuona ulikuwa una hali mbaya sana na ulikuwa umeumuka, in short.
Ya.
Ulikuwa umeumuka, umevimba mwili, alafu tumbo ni kubwa sana. Sasa kwanza mimi ninachoshangaa ni kwamba Mungu amekutendea muujiza mkubwa sana kuwa hivi, kwa sababu wakati unakuja binafsi nisikutegemea kama ungeweza kurudi kwenye hali yako ya mwanzo, lakini kupitia mikono ya mtumishi wake Apostle Bm Maziwa amekufungua.
Ndio.
Wewe unajisikiaje kwanza?
Ya, ndio hivyo. Ndio hivyo, kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi mwenyewe sikutegemea, ila ndio hivyo, kama Mungu hajapanga, ndio hivyo tu, na mimi nashukuru Mungu.
Amen. Unajisikiaje kufunguliwa unarudi kwenye hali yako ya mwanzo kama hivi?
Mimi mwenyewe najisikia mtu mwenye furaha kwanza, ila hali nilikuwa nayo ilikuwa mbaya zaidi. Ya, ilikuwa ni changamoto, maana ilikuwa nakutana na watu wakubwa na kuamkia.
Okay.
Ya, kwa hiyo na yenyewe ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo sasa hivi najisikia furaha, kwani mpaka sasa hivi nguo niliyovaa sasa hivi imenitosha, kipindi kile nilikuwa siwezi kuivaa.
Pole sana. Basi twende moja kwa moja Paulo, watu wangetamani kuisikia simulizi ya maisha yako.
Ndio.
Ni nini kilikutokea? Ilikuwaje mpaka ukaugua namna hiyo? Karibu uwanjani wa kwako.
Nashukuru. Mimi tatizo kwanza, hili tatizo mimi sasa hivi ni mwaka wa 5 tangia linianze. Ya, linianzaga mwaka 2016 mdo niko darasa la 7, kilikuwa kipindi cha likizo. Ya, niliamka asubuhi nimevimba usoni. Ya, nilivimba, lakini kadri nilivyokuwa nimevimba, kesho yake ilikuwa ni siku ya kwenda shule, na maana likizo, kwenda shuleni. Nilivyoenda shule, mwalimu naye akanishangaa, mbona umevimba? Mimi nikamwambia ndio hivyo tu, nimeamka asubuhi nimevimba. Baadaye ndo nikarudi nyumbani, tukaangalia utaratibu wa kwenda hospitalini. Baada ya kwenda hospitalini ndo tukaambiwa kwamba tatizo ni figo. Sasa baada ya kuwa tumeambiwa kwamba tatizo ni figo, tukawa tumepewa dawa. Zile dawa nilizopewa nilikuwa nazitumia tu kwa muda ule unapata unafuu, lakini baada ya siku kadhaa tatizo inajirudia tena. Kwa sasa ikawa ni changamoto sana. Ya, nikawa naendelea hivyo hivyo, naendelea hivyo hivyo. Baadaye ndo watu wakanishauri kwamba kuna mtaalamu sehemu fulani, na maana mganga wa kienyeji aishawahi kumtibu mtu tatizo kama hili, la kuvimba mwili. Basi tukawa tumeenda maka hospitalini, kwenda gharama zilikuwa ni kubwa sana, maka tulifikia hadi Seketule. Ya, gharama zilikuwa ni kubwa sana, na ile changamoto ya maisha kidogo ikawa ni shida. Kwanza nilimaliza shule, yani baada ya tangia mwezi wa 6 pale nimehangaika hivyo hivyo. Nahangaika hivyo hivyo, ila nasoma, natumia dawa za hospitali ila nasoma.
Ulikuwa unasoma wakati unaugua hivyo. Okay.
Sasa baadaye kawa hivyo hivyo, mwisho wa siku kwa umefikia muda wa kumaliza kidato cha kumaliza darasa la 7 sasa. Ila nikawa natumia zile dawa za hospitalini.
Okay.
Ila nakumbuka kabla sijafanya mtihani ule wa darasa la 7 ule, yani nimebaki wiki moja sasa, tatizo likajirudia tena.
Yes.
Nikavimba. Yaani kuvimba kule naanziaga usoni, tumboni, baadaye najaa miguuni tena.
Okay.
Sasa ndio hivyo. Nikawa nikaingia kwenye mtihani, nikamuomba Mungu, Mungu amtupe mja wake.
Ndio.
Ya, namshukuru Mungu nikawa nimefaulu. Baada ya kufaulu, ina maana kuingia sekondari kidato cha kwanza mwezi wa kwanza huu.
Okay.
Kwanza baada ya kumaliza shule nilienda nyumbani.
Okay.
Baada ya kwenda nyumbani ndo kuna mzee akatoa wazo kwamba kuna sehemu fulani kuna mtaalamu ni mganga wa kienyeji.
Okay.
Ya, anatibu sana matatizo kama ya kuvimba mwili haya.
Okay.
Ya, baadaye sasa ndio hizo changamoto za maisha, kwenda hospitalini gharama tena, unaandikiwa dawa, baada ya mwezi urudi.
Dawa zenyewe una meza nyingi, alafu ndio hivyo mwisho wa siku hali ni ile ile.
Hali ni ile ile. Ndio.
Ya, nikawa nimekubali, tukawa tumeenda.
Ndio.
Ya, na kule ukienda lazima upigiwe bao.
Okay.
Na ukipigiwa bao wala wakosagi neno la kusema. Ya, baadaye ndo tukakubaliana, akaamua kunitibu.
Okay.
Kunitibu kwake alikuwa ananichanja chale na kunipa dawa za kunywa.
Okay.
Ndio mwingine anatumia dawa za kujifukiza.
Okay.
Ya, yule mganga yeye pale nilikaa mwaka mmoja kwa mganga.
Kwa mganga. Hey, yes. Ehe.
Ina maana nimekaa mwaka mmoja kwenda nikaenda kujiunga kidato cha kwanza sasa form 1.
Ndio. Mhm.
Nikasoma nikasoma, nilipofika mwezi wa 9 tatizo likashuka tena. Nilivyoshuka
Maanake ulivyotoka kwa mganga uliona kama unakaa uheni.
ina maana kaunafuka alikuwepo.
Ehe.
Nikasema ngoja niende shule sasa.
Ndio.
Ilipofika mwezi wa 9 tatizo
Ikarudi.
likarudi. Sasa nikampigia mganga, mbona tatizo imejirudia tena? Akasema njoo. Sasa nilivyorudi nikakaa shule, niliaga.
Okay.
Ya, nilivyoaga nikaenda, baadaye nikarudi tena. Nilivyorudi nikasoma hiyo mwezi wa nilivyorudi baadaye pale nilikaa kama wiki moja kwa yule mtaalamu yule.
Ndio. Tena wiki nyingine.
Ndio hivyo akanipa dawa nikapata tena nafuu. Na yeye alikuwa kama anapoza poza.
Ndio.
Ya, baada ya hapo nikaenda nikaendeleza mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12,
Mm.
kawa tumeingia likizo.
Ndio.
Na yeye aliniambia kila unapokuwa unafunga lazima uje kwenye dawa.
Mhm.
Ya, nikarudi kwenye dawa.
Okay.
Sasa baada ya kurudi kwenye dawa, kuingia form 2 mwanzoni, tatizo likajirudia.
Ndio. Okay.
Baada ya kujirudia nikarudi tena kwake huko. Sasa nilivyorudi huku kwake na penyewe nilikaa, yani nilichukua muda, nikakuta wenzangu wameshafanya usajili wa kuingia form 3.
Mm. Okay.
Sasa baada ya pale ndo nikaja nikawaelezea pale shuleni. Maana mkuu wa shule hakuwa headmaster, hakuwa na taarifa.
Oh.
Ila mwalimu wa darasa yeye taarifa alikuwa nayo. Ya, sasa kupitia yule mwalimu akanielekeza kwamba itakuwa uende wilayani ukaombe na barua ya kukariri kidato hadi mkoani, wakikubalia basi na sisi tutakubalia. Ya, baada ya kwenda pale nikafuatilia wilayani hadi mkoani nikafanikisha. Baadaye nikaja ndo nikakariri kidato. Ya, nilipokariri kidato pale nilisoma soma kidogo na zile dawa ndo naendelea kutumia za zile za waganga wa kienyeji sasa.
Okay.
Na ile form 3.
Mhm.
Ilivyofika mwaka 2021 niko darasa la 7. Yaani niko form 4 2021 mwezi wa 3 tatizo likarudi tena.
Darasa la saba. Form 4. Ikarudi tena upya.
Pale tukaenda kwa mganga mwingine.
Mhm.
Na sasa tukasema labda yule amefeli sasa.
Mm.
Tukaambiwa kwamba kuna mtaalamu tena sehemu nyingine. Tukawa tumeenda kwa mganga mwingine.
Mm.
Na pale baada ya kuwa tumeenda kwa mganga mwingine na penyewe ndio hivyo hivyo, kufika lazima upigiwe bao kwanza.
Mhm.
Ya, baada ya kupigiwa bao tukakaa pale. Pale kwa yule mganga nilikaa hapo miezi 3.
I see.
Ya, ina maana kipindi kile hayati rais wa awamu ya 5 kipindi anafariki nilikuwa kwa mganga muda ule.
Oh.
Sasa baada ya pale kwa mganga wa yule nilikaa miezi 3.
Mhm.
Baada ya miezi ile 3 nikawa nimepata kaunafuta, nikaja kuendeleza hiyo ni form 4 hiyo.
Mhm.
Sasa ile form 4 nikaja kuendeleza, nimeendeleza, nimeendeleza. Natumia zile dawa za mganga pili.
Mm.
Nimeendeleza, nimeendeleza. Na hivyo nikawa nimepata kaunafuu. Ya. Lakini nimesoma hivyo hivyo, mtihani umekaribia kumaliza kidato cha 4. Imebaki wiki moja, tatizo hili hapa tena linashuka.
Ikajirudia tena.
Ikajirudia tena.
Mhm.
Ya. Baada ya kujirudia nikamuomba Mungu. Hata ndugu zangu wakaniambia kwamba punguza pressure. Mungu atakusaidia tu. Mungu aweza kukupa mara mbili ugonjwa na mtihani. Na mtihani yenyewe ya kawaida.
Mm.
Na mimi nitasema Mungu nitafanya kama Mungu akifanya nifaulu nitafaulu.
Mm.
Kwanza mtihani huwezi ukafaulu kwa siku moja.
Mm.
Na maana tangia nyuma maandalizi niko vizuri, hata mimi sina wasiwasi yoyote.
Mm.
Ya, siku ya kwanza tumefanya mtihani vizuri. Siku ya pili niko kwenye mtihani, hali yangu kidogo ikaingilia hitilafu.
Mm.
Ya, tumbo likaniuma sana, nikamwambia msimamizi naomba nitoke. Sijisikii vizuri. Ilikuwa somo la history.
Mm.
Nikatoka. Baada ya kutoka ndo akaenda kuulizia huko, akaambiwa kwamba huyu ana matatizo kipindi cha mtihani waga anaugua. Kwa hiyo mvumilie kwa dakika kadhaa.
Baadaye yule msimamizi akanimwagia maji, alikuwa Mromani.
Mhm.
Akaniombea, akapata kaunafuu kidogo, nikaenda kuendelea na mtihani.
Mm.
Namshukuru Mungu ile mtihani niliumaliza yani kabla ya muda.
Mm.
Yeah. Baada ya pale tukawa tumemaliza ule mtihani, kwa ujumla mtihani tukawa tumefunga sasa.
Mm.
Sasa nilikuwa nimevimba.
Mhm.
Yani nyumbani wakaniambia kwamba njoo karudi kwa mganga yule wa pili.
Okay.
Yeah.
Mhm.
Baada ya kurudi kwa yule mganga wa pili, kaenda kutumia zile dawa, nimetumia zile dawa.
Mm.
Hali ni ile ile.
Okay.
Matokeo yanatoka, niko kwa mganga.
Bado uko kwa mganga na hali bado ni mbaya.
Sasa mdoni nilikuwa nawasiliana nao marafiki zangu ambao tumesoma nao.
Mm.
Siku matokeo yanatoka nitumiwe SMS muda wa saa 6 kwamba bana matokeo yametoka.
Mm. Mhm.
Ya, na wewe ni miongoni mwa watu ambao umefaulu, umepata division 3 ya 22.
Mm.
Kwanza mimi nilimshukuru Mungu kwani jitihada ambazo, kwani shule yenyewe ilifanya jitihada kubwa sana.
Mm.
Maana baada ya mtihani kukaribia, watu waambia tusogee karibu.
Mm.
Ina maana tukae pale shuleni hostel. Wakatuambia tuchangie kiasi kadhaa cha chakula na vyakula kwa ujumla.
Mm.
Sasa mimi kidogo hali ilikuwa ngumu. Sikuweza kwenda pale hostel. Ya, na zile dawa ambazo nilikuwa natumia tumia ilikuwa ni changamoto kwenda kukaa pale. Ya, kwa mimi nilikuwa natembea umbali kama wa kutoka hadi Kisesa. Nilikuwa natembea umbali mkubwa kweli. Kwenda hadi pale. Nikawa natembea hivyo hivyo. Baadaye nikaona kumbe Mungu amenisaidia. Kwanza ni watu wengi ambao wamekaa hostel, wengine wamefeli, wengine ndio hivyo wamepata zero, lakini mimi sikukaa pale hostel, namshukuru Mungu nimepata division ya 62.
Na wamefeli. Mm. Mm. Okay.
Sasa baada ya pale nimekaa kwa yule mganga bado hamna unafuu.
Mm.
Baadaye nikaambiwa tena kuna mganga mwingine wa tatu sasa.
Watatu tena. Mm.
Sasa pale ilikuwa kama mwezi wa ngapi? Ilikuwa kama mwezi wa 7 hivi wa 8. Tumekaa pale natumia dawa, natumia dawa, lakini yale ni ile. Ya, baadaye ndo dada akaniambia kwamba natakiwa uje huku Mwanza, kuna kanisa hapa fulani linasaidia sana watu wenye matatizo aina mbalimbali.
Mm. Ndio.
Ya, nilivyokuja nikafika pale ndo tukawa tumekuja, na siku ilikuwa siku ya ibada.
Mm. Okay.
Nilipofika hapa kanisani ndio hivyo, ilikuwa bado ibada inaendelea.
Mm.
Baada ya ibada ya kuendelea ikawa imeisha.
Mm.
Ya, baada ya ibada ya kuisha na tukakutana na mchungaji.
Okay.
Ya, baada ya kukutana na mchungaji ndo akaniombea.
Yes.
Kwanza ile nafika tu hapo ule uvimbe wa shingoni ule ambao ulikuwa umevimba kama rovu ule.
Ndio.
Yaani nikaona kama unaanza kupungua mdogo mdogo.
Ulipofika tu kanisani bado hujaombewa.
Nilipofika tu hapa kanisani bado sijaombewa, ukaanza kushuka mdogo mdogo.
Ndio.
Ya, baada ya kufika hapa kanisani, baada ya kuombewa sasa ndio tukawa tumerudi nyumbani.
Mhm.
Kesho yake ilikuwa tofauti. Kwanza baada ya kufika hapa dada alinishangaa sana nilivyokuwa.
Okay.
Ya, nilikuwa nimevimba sana.
Mm.
Ya, sasa ndo nikaombewa. Kesho yake kidogo nafuu ukawa kama jana sasa.
Okay.
Sasa kadri siku zilivyokuwa zinaenda ndo nazidi kushuka sasa.
Okay.
Ya, mchungaji aliniombea pale. Baada ya kuniombea ndo nikaa siku zingine kana nazoea kwenye ibada ananiombea, ananiombea.
Mm.
Ndio hivyo mpaka sasa hivi kama unavyoniona uvimbe umeisha.
Amen.
Ya, namshukuru Mungu japokuwa sio mwili wangu.
Mm. Okay. Wewe una mpango wa kunenepa.
Na mpango wa kunena.
Jamani, anaitwa Paulo. Of course mtaziona video zake wakati anakuja alikuwa na hali mbaya sana na alikuwa ni amevimba mwili mzima. Kwa hiyo Mungu akampa neema, Roho Mtakatifu akamfungua kupitia mikono ya mtumishi wake Apostle Bm Maziwa. Unaona sasa hivi yuko happy, anamshukuru Mungu na anamtukuza Mungu kwa kile ambacho amekifanya kwenye maisha yake. Paulo, unawashauri nini watu ambao wako mtaani labda wamepitia matatizo kama ya kwako, magonjwa, alafu wanazunguka kwa waganga wa kienyeji, wanahisi kama wanaweza wakapata msaada?
Kwanza hata mimi mwenyewe kipindi niko kwa waganga, kule kuna wagonjwa wengi.
Mm. Mm. Okay.
Ya, wengi wanaamini kwamba ukiwa kwa mganga lazima upone.
Mm.
Na kule wapo wagonjwa wengi sana ambao wanatibiwa kule. Na wengine ndio hivyo wanapoteza maisha.
Mm. Ndio.
Ya, na mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao nimetibiwa kule.
Mm.
Ya, yani wenyewe wanakuwa na, yani wenyewe wanakuwa na imani sana kusisitiza kwamba utapona.
Na wakati wanapoteza pesa na watu, asilimia kubwa ya watu wanazunguka sana kwa waganga wa kienyeji. Akili zao haziwaambii kwamba Mungu ndo mwisho, yeye ni mwanzo na ni mwisho. Walio wengi wanazunguka sana mpaka aje kufika kanisani amechoka sana, yaani kachoka kaisha.
Kwanza
Pesa kila kitu kashamaliza kwa mganga. Nakwambia man of God help me. Siko na pesa, pesa nilikopo nazo nimemaliza kwa waganga, hawajanisaidia kitu chochote. Kwa mganga wa kienyeji sio suluhisho la matatizo unayopitia kwenye maisha yako. Suluhisho ni kwa Yesu tu kupitia watumishi wake. Unamuona Paulo hapa alikuwa na ugonjwa wa kuvimba, of course mmemsikia amezunguka sana kwa waganga wa kienyeji, lakini unaona matokeo hakuna, pesa zinaisha, lakini hakuna matokeo mazuri, ni shida, ni shida. Lakini moyo wake alipoutiliania kwa Mungu, unamuona amefanyiwa deliverance, amekuwa kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo hata na nyinyi pia tunawashauri, mganga hawezi kukusaidia. Njoo kwa mtumishi wa Mungu Apostle Bm Maziwa na utasaidiwa na utasimulia matendo makuu ya Mungu aliyokutendea, kama ambavyo Paulo leo anasimulia matendo makuu ya Mungu. Paulo, kwanza mimi nimefurahi sana wewe kuwa pamoja na sisi hapa na kushuhudia pia kile ambacho Mungu amekutendea, na tutaendelea kuwa pamoja mpaka pale ambapo mambo mengine yatafata. Sasa mtazamaji wangu wa kipindi changu kizuri cha Mikasa na Shuhuda, nilikuwa niko na Paulo hapa, nafikiri umemsikia mpaka hapo. Sisi hatuna la ziada, lakini pia kabla sijafunga kipindi changu, nipende kumwambia Paulo awaage, waage watu waambie bye bye.
Bye bye.
Mungu awabariki sana, sina la ziada mpaka hapo. Mimi naitwa Jackie, lakini pia shout out kwa nyambo mnafuatilia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram as well as YouTube. Ukiingia kwa upande wa YouTube unaandika TIC, ukiingia kwa upande wa Facebook unaandika PM Maziwa, ukiingia kwa upande wa Instagram unaandika Prophet Maziwa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Bye bye, wakati mwingine tutaonana.